Waligani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Huu ni mwendelezo wa taarifa ya wazazi wawili kugombea mwili, ambapo asubuhi ya leo tumeweza kutoa taarifa inayohusu baba anayefahamika kwa jina la Hamadi Juma, mkazi wa hapa Arusha, aliyejiamulia kukata kibali ili aweze kumsafirisha mtoto wake anayefahamika kwa jina la Ally Juma ili aweze kuzikwa Singida mara baada ya mtoto huyo kufariki akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoa wa Arusha, pasi na makubaliano ya mke wake anayefahamika kwa jina la Zuena Zuberi Saidi, huku ikidaiwa kwamba baba huyo alimtelekeza mtoto wake huyo wakati akiwa na umri wa miaka 3. Sasa basi, mara baada ya taarifa hiyo kutoka, baba wa mtoto huyo Hamadi Juma amekubali mtoto wake aweze kuzikwa kwa upande wa mama. Tumefika hapa katika mtaa wa Mlimani katika kata ya Murieti mkoani Arusha kuthibitisha hayo, na tumezungumza na mama wa mtoto huyo pamoja na majirani ambao wamefika katika maeneo haya kwa ajili ya msiba huu.
Tumeshaafikiana na ameniruhusu nichukue mwili wa mtoto wangu nimuhifadhi. Kwa hiyo naona kesho nitahifadhi saa 7 mchana. Nashukuru waandishi wa habari mmesababisha nikapata kumstiri mwanangu na haki za mtoto wangu nitazipata.
Hapa. Lakini diwani na waandishi wa habari tunawashukuru sana sana, maana labda tungezulumiwa tusingemzika. Kwa jinsi alivyo baba, ni alikuwa na nguvu yeye kuliko sisi, kwa sababu kwanza ni mwanaume, tena anajiona yeye ana hela, sio anajiona ana hela. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki sana, muendelee kufanya kazi zenu vizuri kama ilivyo.
Kwa mara nyingine tena, kwa njia ya simu tumemtafuta Hamadi Juma, baba mzazi wa marehemu, ili kuthibitisha swala hili. Je, ni kweli ameridhia na ni nini kimesababisha mpaka abadilishe maamuzi yake?
Watu ambao tuko nao marafiki kama wewe vile. Umeona? Hata wewe ulinipa ushauri fulani, au sio?
Nimekushauri kweli, ndio.
Nasema si ulinipa ushauri.
Ndio, nakubali.
Ulinipa ushauri lakini nikaona naye bado wewe ni binadamu tu, lazima nifuate ushauri wako. Kwa vile na kibali, inabidi niwape kibali, lakini watu wamenisii sana kwamba nihudhurie mazishi na nini.
Sasa Hamadi Juma, Ali anazikwa kesho. Pengine ushiriki wako wewe ukoje?
Ushiriki wangu nimekwambia sitafika ndugu yangu.
Sasa hapo si utakuwa umesusia msiba, sio kuwa umeridhia.
Sita. Sasa kwani mimi na saba gani naye ndugu yangu?
Wewe unaitwa Hamadi Juma Shabani, mtoto anaitwa Ally Juma.
Sio kweli. Mimi baba mlezi nimeridhia kuwaridhisha binadamu. Kelele watu wengi wamenizingira. Acha acha mtoto azikwe. Kwa hiyo nimeridhia kibinadamu kwamba acha wazike mtoto. Ni wa kwao, sio wa kwangu, na wala sina mtoto. Hata yule mwingine ambaye niliozaa naye ana baba yake pia. Labda sitafika tu. Nimeamua sitafika kwa sababu sitaki ugomvi na mtu. Na wala huo ni ugomvi na mtu mimi siutaki. Na wala sasa hivi siwezi kugombana na mtu kwa sababu mimi siishi naye.
Aliyefuatilia sakata hili kuanzia mwanzo mpaka sasa ni diwani wa kata ya Sakina pamoja na sisi waandishi wa habari, na hapa diwani huyo Elvincent Wilson anazungumza.
Nipende tu kutoa shukrani kwa pande zote mbili, upande wa baba, upande wa mama, kwamba sasa wameona ni muda mwafaka wa kurudi na kukaa chini na kuona ipatikanike hatima ya huyu kijana Ali, kwamba nini kinatakiwa kufuata. Nitoe tu wito wa ujumla kwamba mara nyingi sana linapotokea tatizo lolote, sio la msiba, lolote tu ambalo linahusu jamii, basi watu wahakikisha wanarudi wanakaa chini kwa kutumia hekima, busara na kuongea, ili wanapofungua mlango ule ambao wamekaa kufanya mazungumzo, wanapotoka nje, basi wale ambao walikuwa nje wakisubiri taarifa nzuri wanazipata taarifa nzuri kutoka katika familia, kuliko watu wanakaa nje wanasubiri taarifa, zinatoka taarifa mbaya. Sio kitu kizuri, kwa sababu kinaleta taharuki katika jamii.
Je, swala hili kisheria likoje? Faudhia Mustafa ni wakili na mwanasheria nguli katika masuala ya kisheria, anatanabaisha hayo vyema.
Kwa kuwa umenishtukiza kidogo na niko mazingira ambayo sio rafiki sana, kwa ufupi tu, haki ya kuzika huwa inaenda moja kwa moja kwa wale ndugu wa karibu wa marehemu. Na kama si ndugu amefariki, labda mume, itaenda kwa mke, kama ni mke amefariki itaenda kwa mume. Lakini kila kesi huwa ina mazingira yake tofauti.
Kwa hiyo katika kusema sasa nani ana haki ya kumzika nani, lazima kwanza tuangalie mazingira yaliyopo. Sasa kwenye mazingira haya ambayo umenielezea, kama huyu mama ndiye aliyemlea huyu mtoto kwa kipindi kirefu bila huyu baba, basi mazingira yake pia kama itafikia mahakamani, mahakama itaangalia mazingira yake na inaweza ikaamua kwamba yeye ndo mwenye haki ya kumzika huyu mtoto. Lakini pia kwa sababu yule ni biological father, pia mahakama inaweza ikaangalia kwa mazingira yake na sababu zake za kuwa mbali na huyu mtoto. Kwa hiyo siwezi nikakupa jibu la moja kwa moja ni nani kwa sasa hivi ana haki ya kumzika huyu mtoto. Na endapo itatokea sasa kama hii story itakuwa ina mwendelezo, basi nitakuwa nimefanya research ya kutosha na nitaweza kukupa majibu zaidi ya haya niliyokupatia. Nashukuru sana.